2013 tulifanya makosa na tukasema hatutarudia hiyo kosa. Kufanya kosa sio mbaya, bali kurudia ndio mbaya. 2013 tulipatia mtoto wetu kura, lakini hazikutosha. Baadaye mimi kama UDF member, Mheshimiwa Musalia aliniweka kwa kikapu na wenzangu na akanipelekea Uhuru Kenyatta, na hapo tukapata mabaki kidogo, deputy whip ya serikali Mheshimiwa Washiali. 2017 mumeona ameungana na Mheshimiwa Raila, na hayo ni mliyaona. 2022 hatuko tayari kupata na kupatisha mara ya pili. Sisi tushikane, tutafute, tukipata tuwe tunasema tuko na haki ya kupata share yetu kwa hii serikali ambayo tuliunda. Wale wenzetu ambao wamekwenda pande nyingine, tunajua kule huenda hakutakuwa na chochote. Uongozi wa 2022 uko na mzee Raila Odinga, na hapo ndio mimi niko, na hakuna siku hata moja mtaniona kwa barabara kwamba mimi naomba niende kusimama kwa opposition. I don't belong to opposition. And 2022 I want to bet sisi wote tutakuwa kwa Azimio na Azimio inaenda kuunda serikali, na mimi hapo ndio mahali niko. Na twende tushikane mkono pamoja, tutafute uongozi mzuri. Gavana Oparanya, wewe ukiwa naibu ya Mheshimiwa Raila, mkiketi pamoja, usikubali mguu ya mbele, kubali mguu ya nyuma ambayo iko na nyama kidogo mzito, na mimi nitakusaidia kubeba kwa pickup, kwa sababu tuko na watoto tano. We want Busia to benefit.
Yes.
We want Kakamega to benefit.
Yes.
We want Bungoma to benefit. We want Trans Nzoia to benefit. Mguu ya na Vihiga pia ipate share yake. Mguu ya nyuma itatosha Waluhya, hiyo ingine ni ya Wakenya. Asante sana, Mungu awabariki.
Sababu sisi hatutaki kubaki kwa opposition. 2022 tunataka tuende na baba. Na tukishaenda na baba, tunajua wewe kama elder wetu hauwezi tuongoza mahali mbaya. Gavana wetu Oparanya hawezi peleka sisi mahali mbaya. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia tu watu wa Western, wale mheshimiwa katibu amesema ni traitors. Kama hutaki kuja mkutano, tafadhali kaa nyumbani, hakuna mtu atakusumbua pale, ona TV na ukae hapo na hiyo pesa ulipatiwa. Kwa sababu sisi ile security tutakuwa hapa, tutakuja na pia vijana wetu wa Busia security. Vijana wetu hapa wa town si muko? Security itakuwa ama itakuwa? Security itakuwa tight. Kwa hivyo katibu, usikuwe na wasiwasi. Uliza vijana na uliza wasichana na wamama pia. Tutakuja kuchunga hiyo mkutano yetu ya 31st, kila kitu iende sawa. Kwa hivyo sisi tunaenda pamoja, tunataka tukue in government next time. Tunataka baba akishaingia pale State House, pia yeye akuwe karibu na meza pale. Ndio kitu ikiangushwa chini, anaiangushia Florence, Florence anaangushia wengine. Hivyo si ndio kunaendanga? Lazima tukue kwa serikali. Watu wa Western muache kudanganywa na hawa watu wanaenda kuchukua 50,000 wanakula na wewe umelala njaa. Hao ni adui, hao ni traitors na tumewakataa. Tumesema tawe. Asanteni sana.
Pia siku kama hii ya 31st ya Bukhungu tu ya kuweka Waluhya pamoja. Waluhya wenzangu na msii khube shindu shilala, tukue pamoja, na sisi tunasema ya kwamba tukiwa pamoja tunataka tukue in government. Miaka nenda miaka rudi, hatuna waziri mwenye anatoka hapa Western. Kwa hivyo 2022 lazima tufuate yule president mwenye anapita, na huyo president ni Raila Amolo Odinga. Sasa hivi farasi ni wawili, na sisi miaka nenda miaka rudi tumekufa na Raila. Hii wakati yenye anataka kuwa president tutamfuata mpaka State House. Na pia nataka kushukuru Wycliffe Ambetsa Oparanya, amefanya kazi sana wakiwa na Atwoli wakipangia siku ya kesho ya 31st. And I want to tell you tuko tayari, watu wa Western wamejipanga kwa wingi, watatoka Busia, watatoka Bungoma, watatoka Vihiga, watatoka Kakamega na wako tayari kabisa. Wewe kama mkaaji wa Western, mimi nasema ya kwamba 31st karibu sana hapa Kakamega County, Bukhungu Stadium, tusikie viongozi wetu wa Kiluhya. Asante sana.
Kama seneta wa Kakamega County, seneta mteule Naomi Shiyonga, nataka kuhakikishia watu wa mkoa wa Magharibi, watu wa region ya Magharibi, Mtembee kwa miguu, wengine tutapepa kwa mabasi, wengine tutapepa kwa helikopta, wengine tutawapepa kwa makoti, wengine tutawapepa kwa mapeka. Mkuje hapa mchaze huu uwanja. Kuna watu ambao wanatutishia ya kwamba watafunga ati wako na backlog ya hii Bukhungu Stadium. Nani alisema backlog uko nayo? Wewe ukiwa na backlog funga nyumba yako. Lakini usikuje ufunge Bukhungu Stadium. Ila tutakufungia hapa ukiingia ndani. Na ukae mbali na watu wako kwa sababu those are unwanted substances. Hapa Kakamega tunatii mkono, tunafunga mkono Raila Amolo Odinga. Tunaunga mkono mkubwa wetu ambaye anaitwa Francis Atwoli. Tunaunga mkono gavana wetu ambaye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na wewe kama unatoka Senate na unataka kuongea matope hapa, hiyo matope tutakupaka 31st. Asanteni sana, Mungu ambariki. Wamama kucheni, vijana kucheni, wazee kucheni, tuingie hapa tuweke azimio letu la umoja. Asanteni.
Mwingine hapa muoga sana, anasema atasimamisha hii mkutano. Huyo kijana ni mtapeli, kwa sababu yeye Ruto amezunguka Vihiga County, amezunguka Busia, amezunguka Kakamega. Sijaisikia Malala akiongea vile aliongea jana, lakini akisikia ni mkutano ambayo Raila atakuja, anatoa vitisho baridi. Tunamwambia kwamba hiyo siku tutakuwa na mkutano very successful na wananchi watajaa wengi, na yeye achunge. Yeye ni kama anaingia political obituary, kwa sababu you cannot stop River Nile. River Nile is too powerful, and we are saying kwamba on 31st we are declaring our support for Raila Amolo Odinga and Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya as our new kingpin for this region. Na watu wa Vihiga watakuja wengi, tutatoa mabasi mingi itakuja, na tunataka mkutano ijae. Kama wewe upendi hii mkutano, tengeneza mkutano yako, kama ni huko Mumias, kama ni huko kwengine, ama utengeneze kwa nyumba yako. Hapana kuja kushutua watu ati utazuia mkutano. Wewe uko na uwezo gani? Hata kama wewe ni mwanamume uko na makende kilo ngapi? Asanteni sana, tunakaribisha watu waje kwa mkutano 31st.
Leo nilikuwa kuthibitisha vile mipango inaendelea. Ningetaka nikaribishe Waluhya wote na wakaaji wote katika sehemu hii ya magharibi mwa Kenya waje hapa wajionee vile mkutano itaendelea. Na huu mkutano ni wa watu wote, si watu wa ODM peke yake. Wakenya wote ambao wanataka wakuwe hapa, wale ambao wanaunga mkono Azimio la Umoja. Azimio la Umoja, tuna Wakenya wote ambao wengine hata hawana chama, lakini wameungana katika Azimio la Umoja. Wakaaji wa sehemu hii wataamua ni njia gani sisi tutaenda kama wakaaji wa sehemu hii. Si Waluhya peke yake wanakaa katika mkoa wa Magharibi, lakini wale wote, na hiyo njia ndio sisi tutafuata. Vile mjuavyo, na tumesema mara kwa mara, sisi Waluhya hatutaki tuwe opposition, hatutaki tuwachwe kwa barabara, tunataka tuwe mahali. Saa hii farasi ni mbili, either wewe uko na William Ruto au uko na Raila Amolo Odinga. Tumeamua njia yetu ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio njia yetu, na tunataka tukifika siku hiyo sisi wote tuamue, na tukiamua, hiyo ni njia yetu. Na pia tumemkaribisha Raila Amolo Odinga siku hiyo, yeye pia atakuwa hapa na aseme yale ambayo atafanyia Waluhya akiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Asante.
Huu mkutano utakuwa hapa, na nimekumbushwa kwa speech ya Bwana Wanjala, mbunge wa Budalangi, 2016 31st kama hii inakuja, ndio tulimpa Musalia kiti Tukasema Oparanya atakuwa naibu wake na Wetangula alikuwa namba 3. Sasa hatujakuwa na ugomvi wowote na yeye, hata kwa hii mkutano tumemwalika, lakini alishokushereha awache kuogopa. Ukipatiwa kitu una move mbele.
Yes.
Nilisema hata homecoming siku ile tulikuwa hapa kwa BBI hajafanya. Silisema hivyo. Alipotoka hapa kaenda Nairobi. Sasa hivi mkutano mkubwa Kakamega hajafanya. Tukamtengenezea mkutano wa kukuja. Na tumemwalika hapa, ni mtoto wetu. Na sisi kitu nataka kuambia wazi, Oka ni nyoka isiyo na kichwa na haina mkia. Because there is no leadership in Oka. Na hatuwezi kungojea tuchelewe pale. Na farasi ni wawili. Yeye aje asiseme mimi siwezi kuja. Siku ile nilimwalika si alikuja. Na hakutumia nduru yake hata moja, hata kutengeneza dais. Na ni mtoto wetu. Awache kutumiwa vibaya na Malala. Kwa ajili Malala yuko na William Samoei Ruto. Na yeye yuko kwa biashara. Malala is a young political merchant. Unasikia? Kijana mdogo wa biashara ya kisiasa. Unaona? Na mimi ndio nilipeleka yeye wakiwa pamoja na Savula. Na Jumapili nitamwambia vile mtakavyofaa. Sitaki kumwambia vile mtakavyotoa kanga manyoa. Nitawaambia siku ya Jumapili. Jambo lingine la mwisho nataka kuhakikishia hapata kuwako na mkutano wowote tarehe 31 in the whole province of Western Province. Hakutakuwa na mkutano yeyote. Na kama iko mwanaume anataka kujaribu na ajaribu. There shall be no any other gathering on 31st of December apart from Bukhungu 2. Here. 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 Mtu amwambie hivyo. Na kama wewe ni mwanamke ama mwanaume, jaribu usitumie watoto wa wenyewe. Wewe kuja mwenyewe uone kilichomfanya punda asimee pembe. Jaribu siku hiyo. Because sisi hatuwezi kuwa tunapalilia, tunalima, tunapalilia, tunataka kupanda, tupandie watoto wetu, tungojee mavuno, na wewe unakuja kukojoa mkojoa strungi kwa mimea. We will stop you. We will stop you. We will stop you. We will stop you. Shenzi sana.